صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم والنفس بتقوى الله عز وجل، كما قال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia afya na aliyetujalia kufika katika nyumba tukufu, nyumba ambayo ni yenye kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na kushirikishwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha yale aliyotuamrisha na akatukataza yale aliyotukataza. Hatuna budi sisi kukatazika kwa yale ambayo ametukataza kwayo na kisha kuamrishika na yale ambayo ametuamrisha kwayo. Ama ndugu zangu katika imani, leo katika hotuba yetu ya leo tutazungumzia kunako yaqini ya siku ya Kiyama. Hii ikiwa ni mwendelezo wa hotuba yetu ambayo tuliwahi kuitoa ya kuizungumzia siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Na kama ilivyo al-imanu bil yawmil akhir ni nguzo katika nguzo za imani, nguzo sita, na hii ni nguzo ambayo imo katika nguzo hizo na ni nguzo adhimu kabisa, na tutaitizama pia kwa kina. Kwa sababu gani nimechagua mada hii? Mada hii nimeichagua kutokana na kwamba umma umeendelea kuwa na maradhi ambayo yamefunika umma ni maradhi mbalimbali, lakini ukitizama kwa kina, dawa ya maradhi haya ipo katika kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Pia katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama tiba ya maradhi haya ipo. Umma umefisidika, umma umeharibika, umma umefikia katika hali mbaya ya kufanya matendo mabaya makubwa kabisa ya kikatili, ya kufanyiana wao kwa wao, lakini pia kufikia hatua ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maudhi ya aina mbalimbali makubwa ambayo yamekemewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengine ni machafu ambayo yalifanyika katika zama zilizopita, lakini sasa hivi yamejirudia. Hii inatokana na adamil iman, kukosekana kwa imani. Na imani inajengwa kwa maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo njia tu ya kurudisha watu katika njia ya sawa na wala hakuna njia nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ni yapi mazungumzo baada ya hii Qur'ani ambayo watayaamini? Ni mazungumzo gani yaliyo bora ambayo baada ya hii Qur'ani yatakuwa bora zaidi, ifikie hatua watu wayaamini na yawajenge katika imani, yawaweke katika mustawa mzuri? Jibu ni kwamba hakuna maneno ambayo yanaweza kufikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno matukufu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, na nani ambaye mwenye kauli iliyo bora kuliko yule anayeitia watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nani atakayefikia kuwa mfasaha, mzungumzaji mzuri, mwelekezaji mzuri, mwenye kuongoza vizuri, kinyume na yule ambaye anatumia maneno ya Allah kuelekeza watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni uthibitisho kwamba Qur'ani ndiyo sehemu au ndio mahala pa kumjenga mwanadamu kuwa katika ubinadamu wake. Hakuna kinyume cha hayo. Wamepita wanazungumza wengi wana falsafa wakizungumza maneno mengi, wataalamu mbalimbali wakizungumzia uharibifu wa jamii, jamii ilivyoharibika na kupotea na kadhalika, lakini maadamu hawatumii Qur'ani katika kuwarejesha watu katika njia ya sawa, wala hawawezi kufanikiwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alizungumza akasema, inna qaumi ittakhadha hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani hii ni kitu kilichohamwa. Wameihama kivipi? Wameihama katika mazingira yake yote, wakaifanya kwamba ni karatasi tu, lakini wakaacha kuifuata, kwa maana kuifuata kimatendo na kadhalika, wakaacha kuiheshimu, wakaacha kuitukuza, wakaacha kuipa haki yake kama Mwenyezi Mungu alivyoizungumzia. Kwa hiyo unapokidharau kitu ni wazi kwamba tayari unaelekea katika kuto kukifuata, ni kukipuuza. Na hili limekuwepo, ndio jambo ambalo lipo katika umma wetu, kwamba watu wameona Qur'ani haina nafasi katika maisha, lakini lililo wazi ni kwamba Qur'ani, kuisoma Qur'ani ni sawa na kusoma maisha yako, yaani Qur'ani ni maisha yako. Tunapozungumzia Qur'ani ni maisha, ina maana ni maisha ya duniani na pia ni maisha ya akhera. Elimu ya dini ni maisha yako ya hapa duniani na maisha yako yajayo. Kwa hiyo unapoacha kuisoma Qur'ani, kuizingatia na kadhalika, basi umeacha maisha yako. Wangapi ambao wanaishi katika dunia hii wakipata shida, wakiteseka, wengine na maradhi mbalimbali, inafikia watu wanaenda kuombewa katika makanisa, kuombewa na manabii wanaojiita manabii hawa Wakristo hawa wanajiita manabii na nini. Jamii kubwa sana, na jamii ya watu ambao wanajiita ni Waislamu, lakini kwa sababu gani? Ni kule kuipuuza Qur'an. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Allah anasema mwenye kuipuuza Qur'ani atakuwa na maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na kadhalika siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ni kipofu. Qala lima hashartani a'ma qad kuntu basira, na atasema mbona umenifufua kipofu ili hali nilikuwa duniani ninaona. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivyo hivyo zilikujilia aya zetu katika dunia ulipokuwa duniani, fanasitaha, na ukajisahaulisha, ukazisahau, ukazipuuza, ukaona kitu si kitu chochote. Wakadhalika alyawma tunsa, na hivyo hivyo leo hii siku ya kiyama utasahaulika, kwa sababu ulisahau aya za Mwenyezi Mungu zilipokujilia duniani. Kwa hali hiyo sasa tutazungumzia suala la kuiamini siku ya mwisho, kwa sababu kuisahau Qur'ani au kusahau aya za Mwenyezi Mungu pia ni kuisahau siku ya mwisho, au pia ni kuikufuru siku ya mwisho. Hakuna wanaokanusha aya za Mwenyezi Mungu na kuzipuuza na kuto kuzifanyia kazi na kuto kuziheshimu isipokuwa ni wale ambao wameikufuru siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, kuikufuru siku ya mwisho kunazingatiwa matendo ya mja, matendo yako, si kauli. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Katika watu wapo wanaosema sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, siku ya kiyama tunaiamini. Wama hum bimu'minin, lakini hawaiamini hiyo siku ya mwisho. Kwa sababu gani? Hawayafanyi yale matendo ya wanayoiamini siku ya mwisho. Kwa hiyo katika mada yetu ya leo tutapita katika suala la kuangalia Kuiamini siku ya mwisho. Ni nani wanaoiamini siku ya mwisho na nani wanayokufuru siku ya mwisho? Nguzo hii katika nguzo muhimu, nguzo za imani, tutaizungumzia kiasi ambacho Allah atatujalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingi ambazo amezitaja katika Qur'ani, akaelezea kwamba Qur'ani hii ni yenye kumuonya yule ambaye anaamini siku ya mwisho. Innama anta mundhirun man yakhshaha, hakika wewe ni muonyaji kwa yule anayekiogopa hicho kiyama. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa kwamba wewe ni muonyaji, lakini anayeonyeka ni yule ambaye anakiogopa hicho kiyama. Sisi katika Qur'ani tumeamrishwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah akaambatanisha kumwogopa yeye pia na kuiogopa siku ya mwisho. Si vitu viwili hivyo, ni kitu kimoja. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani ya siku hiyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya zingine Allah anasema ittaqullaha, muogopeni Allah. Mwenye kuiogopa siku ya kiyama amemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii takwa ni hiyo hiyo. Fa amma man khafa maqama rabbihi, ama yule mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaizuia nafsi yake kunako matamanio, fa innal jannata hiya almawa. Anayekiogopa kiyama anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pale atasimamishwa mbele ya Allah ana kwa ana. Kwa hiyo Allah akatuhimiza tumuogope yeye na tuogope siku ya kiyama, kwa sababu siku ya kiyama ndio siku ambayo ni ya malipo, ni siku ya kuhojiwa, ni siku ambayo utakutana na Allah moja kwa moja, na ni siku ambayo utalipwa yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika dunia hii. Lakini pia hii ni kuonyesha umuhimu wa imani hii ya kuamini siku ya mwisho, mpaka Allah akatumia neno la attaqwa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho imekichuma. Hii ni siku ambayo kila mmoja anatakiwa aikumbuke, na katika mzunguko wake wa maisha au katika ufanyaji wake wa ibada aikumbuke siku hii, aogope siku hii. Akiogopa siku hii, mtu yoyote katika hali yoyote atakuwa ni mwenye kuchukua tahadhari na yale ambayo yatatokea siku hiyo, kwa maana atachunga matendo yake. Kama ni mfanya biashara, atafanya biashara kwa uadilifu, kwa sababu anaikumbuka siku ya Kiyama. Kama ni mfanyakazi ameajiriwa mahala, atafanya kazi yake kwa uadilifu bila kumdhulumu tajiri yake, kwa sababu anaiogopa siku ya Kiyama. Kama ni baba ndani ya nyumba, atafanya uadilifu kwa watoto na familia yake, kwa sababu anaiogopa siku ya Kiyama. Lakini kadhalika kama ni mke ndani ya nyumba, atafanya uadilifu kwa mumewe na atafanya yale aliyoamrishwa, kwa sababu anaogopa siku ya Kiyama. Kwa hali hii, tukitizama imani za waliotangulia salafu saleh, wema waliotutangulia, imani yao ilikuwa juu kutokana na kuamini kama haya tunayozungumza, kuiyakinisha siku ya Kiyama. Walikuwa na yakini nayo ikiwa kana kwamba wanaiona katika macho yao. Kwa hiyo walikuwa matendo yao wakiyafanya kwa uadilifu wa hali ya juu na wakichunga mno kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku hii wameiweka mbele ya macho yao. Tutizame katika Qur'ani aya mbalimbali ambazo pia sheitani anapoweza kumwokota mtu au kumchukua mtu kwa kule kuikosa kuiamini siku ya mwisho. Hili tunalipata katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza Katika Suratu Al-Isra, Suratu Al-Isra, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza pale ambapo alipokuwa amemwamrisha Ibilisi kumsujudia Adam, akasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa, na pindi tuliposema kuambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, wakasujudu wote, illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Ibilisi alipandishwa daraja akawa katika daraja la malaika. Kwa hiyo ilipotolewa amri ya malaika kumsujudia Adam, Ibilisi naye alikuwa anahusika na hiyo amri kwa sababu alishapandishwa katika daraja la nini? Daraja la malaika. Fasajadu, malaika wote wakamsujudia Adam, illa Ibilisi, isipokuwa Ibilisi. Qala aasjudu liman khalaqta tina, Ibilisi akasema nitamsujudiaje uliyemuumba kwa udongo? Akaleta kibri kwamba akajifaharisha kwamba yeye ni mbora kwa sababu hakuumbwa kwa udongo, ameumbwa kwa moto, bila kutizama amri inatoka kwa nani. Lakini Allah akasema, akaendelea kuzungumza, akampa nafasi Ibilisi ya kuzungumza katika kisa hiki. Ibilisi akasema, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, umemuona huyu ambaye umemtukuza mbele yangu, umempandisha daraja. La in akhartani ila yaumi alqiyamati, ikiwa utanichelewesha, utanipa muda mpaka siku ya kiyama nikawa bado naishi, yani asife hapa katikati, la ahtanikanna dhurriyatahu, nitakifitinisha kizazi chake, illa qalila, isipokuwa wachache mno. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, qala dhihab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Allah akamwambia nenda, faman tabi'aka, na yeyote atakaye kufuata wewe, minhum, miongoni mwa hao wanadamu, fa inna jahannama, hakika jahannam, jazaa'ukum, hayo ndio malipo yao, jazaan mawfura, na ni malipo ambayo ni yenye kutekelezwa. Hapa Mwenyezi Mungu amemwambia kwamba nenda, yule atakaye kutii, atakaye kufuata, kwa maana atakaye kuabudu, faman tabi'aka, atakaye kuabudu, atakaye kutii katika kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, basi huyo ataingia katika moto wa Jahannam. Lakini pia Mwenyezi Mungu akamwambia, wastafziz man istata'ta minhum, wavute utakaowaweza katika hao wanadamu, bisautika, kwa kutumia nyenzo ya sauti, wa ajlib alaihim bikhailika, na pia wakusanye kwa kutumia vipando. Tumia vipando kuwatafuta ili wakusanye, yani wawe kitu kimoja, waweke katika nini, duara moja. Warajilika, pia tumia mguu, tembea hata pia kwa miguu katika kuwatafuta hao wafuasi wako. Washarikuhum fil amwali, na shirikiana nao katika mali. Fanya ushirika katika mali, kwa maana uwapangie mali zao wazifanyeje, uwafanyie, yani wapangie namna ya kutumia mali zao. Sababu Mwenyezi Mungu kashatupangia namna ya kutumia mali zetu, na wewe tumia mbinu, tumia namna yoyote, washirikishe katika mali zao, uwatumie unavyotaka. Wal auladi, pia shirikiana nao pia katika watoto. Waiduhum wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na wape ahadi mbalimbali, wape ahadi nyingi nzuri nzuri tu. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, lakini hakuna anachowaahidi sheitani isipokuwa ni udanganyifu. Hapa Mwenyezi Mungu ameonyesha kumpa uhuru sheitani afanye kazi anavyotaka, na kumwelekeza namna ya kufanya. Hii si kwamba Mwenyezi Mungu anapenda wanadamu tupotee au Mwenyezi Mungu ana malengo mabaya na sisi, kwamba ametuumba lakini anampa shetani mbinu mbalimbali za kutupeleka motoni, isije ikaingia uelewa mbaya ukasema Mwenyezi Mungu hatupendelei kheri, mbona anampa shetani namna mbalimbali ya kufanya ili tupotee? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua anachokifanya. Lakini pia Mwenyezi Mungu akazungumza tena katika surati Saba. Kabla ya surati Saba, Mwenyezi Mungu aliendelea kuzungumza katika surati Israi akasema, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika waja wangu wewe huna uwezo wa kuwavuta. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika waja wangu, watumishi wangu, wale waliokubali kuwa chini ya amri yangu, laisa alaihim sultan, wewe huna uwezo, huna mamlaka juu yao, huna nguvu juu yao. Wakafa birabbika wakila, na anatosha Mola wako kuwa wakili, kuwa ndiyo mlinzi, kuwa ndio msimamizi wako. Inna ibadi, hakika wale waja wangu waliokubali kufuata mwongozo wangu, laisa laka alaihim sultan, wewe sheitani Ibilisi huna mamlaka, huna nguvu juu yao, huna pawa ya kuweza kuwapoteza hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wepi? Ni wepi waja hao, ili tuwe katika hao waja, ili sheitani asiweze kutupoteza. Twende katika surati Saba, Mwenyezi Mungu anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, kwa yakini ameisadikisha Ibilisi dhana yake, yani zile hisia zake alizosema kwamba nitakipoteza kizazi chote cha Adamu isipokuwa wachache. Mwenyezi Mungu anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, ameifanya kweli dhana yake Ibilisi juu ya hao wanadamu, yale malengo yake ameyatimiza. Fattabauhu, wakamfuata wanadamu, illa fariqan minal mu'minin, illa fariqan minal mu'minin, isipokuwa kundi chache la ambao ni waumini, isipokuwa kundi chache la wale ambao ni waumini wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akaendelea kuweka bayana akasema, wama kana lahu alaihim min sultanun, hakuwa huyu Ibilisi juu ya hao wanadamu kuwa ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka juu yao, illa, isipokuwa tumefanya hivyo lina'lama, ili tuwafahamishe, man yu'minu bil akhirah, ni nani ambaye anaiamini siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu amempa sheitani nguvu ya kuwapoteza wale ambao hawaiamini siku ya mwisho. Kwa maana yeyote anayebebwa na sheitani akapotezwa, ina maana haiamini siku ya mwisho, kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wama kana lahu alaihim min sultani, hakuwa huyu sheitani huyu Ibilisi juu ya hao wanadamu kuwa ni mwenye nguvu, ila isipokuwa tumefanya hivyo lina'lama man yu'minu bil akhirah, ili tuwafahamishe, yani watu wajue ni nani anayeamini akhira, mimman huwa minha fi shakkin, kutokana na yule ambaye kunako akhira hiyo fi shakkin, yuko na mashaka nayo. Yani kuwepo kwa sheitani ni kufahamika, watu watajua kwamba huyu anaiamini akhira au huyu ana mashaka na akhira.
Shetani akikushawishi fanya uovu huu ambao Mwenyezi Mungu ameukataza ukaufanya, huiamini akhera. Mwenyezi Mungu ameharamisha mambo mbalimbali katika Qur'an, mojawapo ikiwepo kamari ambayo sasa hivi imechukua nafasi kubwa. Kamari, Mwenyezi Mungu anasema rijisu min amali shaitani fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Kucheza kamari ni uchafu na ni katika njia au ni katika matendo ya kishetani, fajitanibuhu, achaneni nayo hayo, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Ukijikuta umevutika mpaka ukaamua kwa tamaa za dunia, ngoja nikacheze kamari, una mashaka na akhera, una mashaka. Na mwenye mashaka na akhera ndio yule ambaye Mwenyezi Mungu amemruhusu sheitani akasema, huyo chukua, huyo beba, sina haja naye. Wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu, kila kitu yeye amekihifadhi. Yeye anahifadhi kila kitu, hakuna anachokiacha. Amehifadhi matendo ya kila mja, awe muovu awe mwema, anayoyafanya yamehifadhiwa. Wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh, Mwenyezi Mungu kila kitu anakihifadhi, anakitunza tu, ameweka rekodi. Kwa hiyo siku ya kiyama akikwambia ulikuwa huiamini siku ya mwisho, anakupa dalili, evidence kwamba tizama hapa umefanya moja, mbili, tatu, kwa huiamini siku hii ya mwisho. Kwa hiyo hakuna pa kukwepea. Uharibifu au kuharibika kwa jamii ni kukosekana kwa imani. Hii ndio sababu kubwa ya jamii kuharibika kuanzia chini mpaka juu, wala hakuna tiba nyingine. Kuharibika kwa jamii ni kukosa imani, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho. Hizi nguzo ni nguzo muhimu sana. Imefikia mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, si wema tu ninyi kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, kibla cha Baitul Muqaddasi na kibla cha Maka. Walakinna albirra, lakini wema, man amana billahi, ni yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na akaamini siku ya mwisho. Alafu zikaendelea sasa imani, kutoa zaka, kuswali, kufunga. Lakini haya mambo mawili yanatangulia, al-imanu billahi wal yaumil akhir, kumwamini Allah na siku ya mwisho. Hata utakaposimama kuswali ukiwa unamwamini Mwenyezi Mungu, utaiswali swala yako vizuri. Ukiwa unamwamini, unaiamini siku ya mwisho, utaitengeneza swala yako, utaenda kujifunza, utaenda darasani ukasome, uijue swala yako, kwa sababu unamwamini Allah na siku ya mwisho, unaamini swala yako inakaguliwa, utalipwa kwayo. Kwa hiyo utaifanyia kazi, uswali vizuri, utaisomea hiyo swala. Lakini wale ambao hawaamini siku ya mwisho hawana mpango wa kusoma kufahamu dini yao, kwa sababu yeye ana mashaka mashaka tu, anasema kama nikimkuta yupo nitasalimika, nikikuta hayupo basi sina hasara. Kauli ya wanafilosofi wanasema mwabudu Mwenyezi Mungu, ukimkuta yupo utakuwa umesalimika, lakini ukikuta hayupo basi hamna tatizo. Kwa hiyo ibada za watu ambao hawaamini siku ya mwisho wanazifanya tu kwamba kama nitakuta yupo haya, nikikuta hayupo basi. Mwenyezi Mungu anataka watu wawe na yakini na siku ya mwisho, sio imani ya kubahatisha, kama yupo kama hayupo, kama hipo kama haipo. La, hii siyo imani. Na mwenye imani hiyo ya aina hiyo amepotea kupotea kuliko kukubwa.
Mwenyezi Mungu anasema bil akhirati hum yuqinun, na kunako siku ya mwisho wao wanayakini nayo. Yakini ni kuamini kwa moja kwa moja pasina kutia shaka ya aina yoyote, kuamini ambako unafanyia kazi bila kutia shaka fulani, kwamba ninafanya ikiwa nitalipwa haya, kama sikulipwa basi. Hii siyo imani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu, tuwajenge katika imani ya kuiamini siku ya mwisho, watakuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hali hiyo itapatikana saadatu fi dunya wal akhirah, itapatikana uzuri katika dunia, maisha mazuri duniani wal akhirah, na kadhalika itapatikana maisha mazuri kesho akhira, kwa kule kuwalea watoto wetu katika imani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuamini kwayo. Hii itakuwa ni kheri kwetu, na tija ile inarudi kwetu sisi wenyewe. Lakini tukimkufuru Allah na siku ya mwisho, madhara tunayopata sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema fa inna lahu ma'ishatan danka, mtakuwa na maisha ya hofu, mara unaogopa panyarodi, mara unaogopa sijui jamaa atandhulumu, ukienda kununua kitu unasema si nitauziwa feki, ukienda kufanya biashara, yani hakuna amani, hakuna. Ukifanya biashara na mtu una wasiwasi, anaweza akaniibia sijui nini, na ndio maisha tunayoishi sasa hivi. Fa inna lahu maishatan dhanka, tuna maisha ya dhiki kwa sababu tunaishi kwa wasiwasi, tunaishi kwa hofu, maisha ya presha. Lakini kila mmoja ajitahidi kushughulikia masala ya kiimani. Ilipendeza sana watu waonekane katika juhudi zao kubwa katika mambo ya kiimani. Hiyo ingekuwa ni kheri kubwa zaidi. Lakini sasa hivi watu wengi wako katika pupa tu za kukimbilia mambo ya kidunia ambayo yanatutoa katika misingi ile ambayo ni ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tuendelea na hotuba yetu ya pili, hotuba ambayo unwani, kichwa cha habari kinazungumzia kuiamini siku ya mwisho. Ndiyo unwani ya kichwa cha habari cha hotuba yetu ya leo. Tukiendelea na hotuba yetu hii, tutasoma aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika suratu Al-An'am, sura ya 6. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinni, na hivyo hivyo tumejalia kila nabii kuwa na maadui wa kimajini na wa kibinadamu. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatina al-jinni wal insi, na hivyo hivyo tumejalia kila nabii aliyekuja katika dunia hii kuwa na maadui wa kibinadamu na wa kijini. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin, wakipelekeana taarifa wao kwa wao, yani wakipelekeana wahai, wakipelekeana taarifa baadhi yao kwa wengine. Zukhrufa alqawli ghurura, maneno yaliyopambwa pambwa ya uongo. Yani idara ya habari ilikuwepo tangu zamani. Idara ya habari si vyombo vya habari. Idara ya habari ni kule kupashana habari, hata mdomo kwa mdomo, hii ni habari. Kwa hiyo wao walikuwa hawa majini au mashetani ambao ni maadui wa manabii kupelekeana taarifa wao kwa wao, yaani mashetani kwa mashetani. Zukhruf alqawli, maneno ambayo yamepambwa, yamewekwa vizuri, yanapendeza. Alghurura, ambayo ni ya uongo, ya udanganyifu.
Walau shaa rabbuka ma faaluhu, lau wangetaka Mwenyezi Mungu wasingefanya hivyo. Allah angeamua kukata hichi, washindwe kupelekeana habari za kukufuru, yani kuamrishana maovu wao kwa wao, wasingefanya. Fadharhum wama yaftarun, Mwenyezi Mungu anasema waache wao na hayo wanayoyazua, yani waache waendelee kupelekeana habari wao kwa wao tu za uongo. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu ameacha waendelee kupeana habari? Anasema walitasgha ilaihi, ni ili zielekee kwa hao mashaitani, zielekee anziegemee afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za wale ambao hawaiamini akhira. Wale ambao hawaiamini akhira watayafuata maneno yaliyopambwa na yaliyo ya uongo yanayoenezwa na maadui wa manabii. Kinachofanya wafuate nini? La yu'minuna bil akhirah, hawana imani na akhira. Kwa hiyo wakiambiwa fanya hivi utatajirika, fanya hivi si utafanya kafara utakuwa tajiri nini, wao watafanya. Kauwe mtoto utatajirika, watafanya. Sijui fanya hivi utapata pesa, watafanya. Afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Kwa hiyo kama watoto wetu tutawalea pasina kuwajenga imani ya akhira, watafanya lolote. Hata akiambiwa muue baba yako utakuwa tajiri, atakuua. Akiambiwa muue mama yako utapata pesa, kwa sababu haamini akhera, atamuua mama yake. Mwingine anaambiwa muue mwanao utapata pesa, utakuwa tajiri, atamuua. Walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, ili zielekee nyoyo za wale ambao hawaamini akhira, zielekee katika maneno hayo ya mashaitani ambayo yamepambwa alafu ni ya uongo. Walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Mwenyezi Mungu amewaacha wale mashaitani waendelee kupeana habari na kupelekeana wahai wao kwa wao, sababu Mwenyezi Mungu amesema walau shaa rabbuka ma faaluhu, lau angetaka wasingefanya hivyo, lakini amewachia wafanye. Kwa sababu gani? Watakaofuata hayo maneno ya mashaitani, alladhina la yu'minuna bil akhir, ni wale ambao hawaamini akhira, na hao Mwenyezi Mungu hana haja nao. Waliyardauhu, na watayaridhia hayo maneno ya hao mashaitani, hao maadui wa manabii. Waliyardauhu, na watayaridhia hayo maneno kwamba ni sawa, ni sahihi kabisa. Si unaona fulani ametajirika. Waliyaktarifu, na wataendelea kujichumia. Waliyaktarifu, wataendelea kuchuma ma hum muktarifun, yale ambayo watayachuma kwa kule kufuata maneno ya maadui wa manabii. Watachuma yale watakayoyachuma, watachuma madhambi, mizigo mikubwa ya madhambi. Lakini pia wakati huo wamepambiwa kwamba kile walichokifanya ni sahihi, watajiona ni matajiri, watajiona wamenufaika. Lakini waliyaktarifu ma hum muktarifun, wataendelea kuchuma kile watakachokichuma, kwa maana watakusanya mizigo mikubwa kabisa ya madhambi ambayo siku ya Kiyama watakuwa wameangamia na wala watajikuta kwamba hakuna starehe walioifanya hapa duniani hata kidogo, hakuna walichostarehe. Kwa hiyo tujitahidi kukumbuka siku ya mwisho, siku ya Kiyama, lakini kadhalika tuwalee watoto wetu katika kuikumbuka siku ya mwisho. Tunaponasihiana mambo haya, tunanasihiana kwa faida yetu sisi wenyewe, tunakumbushana kwa faida yetu. Mwenyezi Mungu kashasema kwamba nafsi yoyote inapofanya wema inajifanyia yenyewe, lakini kadhalika inapofanya uovu, ubaya, inajifanyia yenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatumdhuru chochote.
Mwenyezi Mungu hadhuriki chochote. Katika hadithi al-Qudusi ashasema, lau mkakufuru wote, wala hana shida. Mwenyezi Mungu hapungui chochote katika ufalme wake. Na hata tukimwabudu wote tukaacha shirki, tukaacha nini mambo, tukamwabudu Mwenyezi Mungu, hatumzidishii chochote katika ufalme wake. Kwa hiyo tunapoambiana maneno ya Mwenyezi Mungu na kukumbushana, tuyazingatie. Hii ni manufaa yetu wenyewe, hatumzidishii Mwenyezi Mungu chochote. Na tukikufuru, madhara tunayapata hapa duniani na kesho akhera. Pale tunapoitupa Qur'ani tukaidharau, tukaona haina maana, kwa kuwadharau walioibeba Qur'ani hiyo na kuidharau Qur'ani yenyewe. Na mara nyingi kuwadharau walioichukua Qur'ani, walioibeba Qur'ani, ndiko kuidharau kukubwa Qur'ani. Yaani kudharau Qur'ani sio kwamba ni kudharau hii karatasi hizi. Wale wanaofikisha, wanaotafsiri haya maneno, wanaofundisha haya maneno, ukiwadharau umeidharau